Shakuwa test zungumza.
Simple.
Jamani, after this tuna lunch itakuwa served kwenye restaurant chini.
Of course tumeona ukaribu wako wewe na Burna Boy. Na Burna Boy sasa hivi amekuwa mkubwa sana. Kuna chochote ambacho kiko ndani hatujui kuhusiana na collab au utaratibu ukoje wewe na Konde Boy na Burna Boy kwa sasa hivi?
Sisi ni watoto wa Mzee Boy, Konde Boy and Burna Boy.
Taratibuni basi. Atakuwa hawezi kuongea.
Sogea kidogo. Hey, waandishi, sogea kidogo nyuma, sogea nyuma.
Hizi maiki zishushe bwana.
Sogea nyuma kidogo, sogeni nyuma. Sogeni nyuma.
Washushe hao wenye
Sogea nyuma kidogo. Ah, okay, tutafanya hivyo. Okay. Tutashindwa kuna rudi nyuma, rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo.
Yaani ndio
Natosha. Ah, okay, hapo hapo basi, okay. Haya, okay. Hapo hapo, hapo hapo.
Sasa tu hilo.
As I told you, tusikizane basi kidogo jamani.
Tuomba tusikilizane, tusikilizane basi.
As I told you,
Haina shida, haina shida.
sisi watoto wa Mzee Boy, I was just kidding. Lakini me and Burna Boy tumekuwa na good chemistry, and Burna Boy for me is like my family. Ni mtu ambaye namuadmire, lakini pia ni mtu ambaye is real G. So chochote kinaweza katokea. As I told you, na achia albamu yangu on February, which is Afro East. Trust me, inaenda kuwa album ambayo itakuwa katika history, and the reason why nafanya hii album ni kama kuconnect East African music and West African music. Itakuwa ni more collaborations kuliko single zangu mimi mwenyewe za peke yangu, kwa sababu unachojaribu kufanya ni kuona tunawezaje kuwakutanisha wasanii wa East Africa na wasanii wa West Africa, Jamaica na
Ambapo ndio kwa comfortable. Twende kwa pale chini. Wenzao basi.